Asante Mheshimiwa Naibu wa Mwenyekiti Kasim Tandaza Sawa, mbunge wa Matuga, ambaye pia siku ya leo anashika ushukani kwa niaba ya rafiki yetu, rafiki wangu Badi Twalib, mbunge wa Jomvu. Graduates ambao mko hapa siku ya leo, mwenyekiti wa board Mheshimiwa Olago Aluoch, Mheshimiwa Jele, Mheshimiwa Akuja, Mheshimiwa Mwadio, Mheshimiwa Wabondo, Mheshimiwa Aduma, Mheshimiwa Gisairo CEO wetu, maafisa wote tukiwa na ACC wetu na maafisa wa polisi, wazazi ambao mko hapa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwanza ningetaka nichukue nafasi hii kusema pongezi wakaaji wa Jomvu kwa sababu mumeweza kuenda mbele ya constituency nyingi kwa kukuwa na mafunzo kama hii ambaye siku ya leo wanafunzi wanafuzu kwa taaluma ambao wameweza kusomea. Mambo ya online katika nchi hii saa hii ni yale ya kisasa ambayo inahitajika ili mtu ambaye labda ana kazi na anataka kutafuta kazi, utafikiria mara mbili. Kama unaona uko na utaalamu mingi au ya kutosha, utaishi kwa hii nyumba kwa muda mrefu, kwa sababu kazi ya online haiwezi isha. Kazi ya online ni kazi asili. Najua kuna wengine wanasema nimeenda huko kusoma alafu ni saa ile niko free kuliko kukaa kwa culvert huko barabara na kupiga gumzo, ninakuja hapa. Nataka niwaambie hii ni kazi. Katika constituency yangu niko na wale ambao wanafanya kazi ya online jobs na wamefikisha 100,100 kwa mwezi, 100,000. Sasa unataka kwenda kazi nyingine kufanya nini? Na unaweza kupata hiyo mshahara hiyo, na hiyo ni pesa nyingi sana, na inakuja kwa simu yako. So payslip yako iko kwa simu yako na kila kitu iko kwa simu yako. So nataka niwaambie hii si kazi tu ambayo ni ya kupitia au kusema part time. Ni kazi nzuri ambayo inaweza badilisha maisha yako. So wakaaji wa Jomvu, kuna wakati tuliongea na Mheshimiwa Twalib, rais alikuwa anakuja Mombasa na ako na miradi nyingi sana alikuwa anataka zifunguliwe, lakini rais hakupata nafasi kwa sababu yeye ni rafiki na rais, lakini mahali wanapoteleana tu ni nyinyi mnaambia mahali tunaenda safarini pande hii, sasa yeye akaenda njia hiyo, sasa si ndio ikakuwa hivyo. Lakini hawa ni marafiki kabisa. Mimi nataka niseme constituency hii niko na historia kwa sababu mtangulizi wa Twalib ambaye ni rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu marehemu Seif Ramadhan Kajembe. Tuliingia bunge na yeye siku moja pamoja na Rais William Ruto 1997. Wengi wenu hamkuwa mmezaliwa. So hiyo mwaka tulipoingia tulikuwa na shida kujua Kajembe na Jembe. Sasa ilikuwa shida sana. Tunaambiwa kuna mtu ambaye anaitwa Jembe Mwakalu ambaye alikuwa anatoka Bahari constituency, naye ni marehemu, na mwingine hapa anaitwa Kajembe, yani ndogo Kajembe.
Na ule ni jembe. Sasa tukashindwa, lakini ukiangalia kwa mwili ule mwingine ndio angekuwa Kajembe, kwa maana Kajembe alikuwa mtu kabisa ametoshana na mimi, si ndio? So jamaa huyo alikuwa rafiki yangu sana, na tulikuwa bunge pamoja mpaka wa mwaka wa 2013 alipoamua kwenda kusimama seneta, ndio nyinyi mkabadilisha gia, akaingia nyumbani bila kupingwa. Nyinyi mlipoteza yeye kidogo, lakini Kajembe amekuwa rafiki yangu, tumetembea na yeye, na alikuwa rafiki ya Moi sana sana, kwa maana alikuwa bingwa ya Coast. Watu ya sehemu hii yote, watu wa Changamwe wakati huo walikuwa nampenda sana. So kitu ambaye nataka niseme ni kwamba tukikuja katika historia ya wale viongozi, tunataka kuwashukuru kwa sababu wametutangulia na pia walifanya kazi yao katika muda wao. Mimi pia nataka niambie Twalib ya kwamba shikilia, kama umepata 3 terms ujue ni heshima kubwa, na yeye amepata. Tunataka kumwambia aendelee kuchapa kazi vile amefanya saa hii. Kiona yale ujenzi ambayo amefanya, tunataka aendelee. Hatujasikia maneno katika hii constituency, na nafikiri Mbuno anaweza confirm ya kwamba hawana maneno ya wizi ya pesa, si ndio? Stella, iko maneno kweli? Hakuna. Haya, na fund manager amekaa vizuri na mbunge, si ndio? Umekaa mwaka ngapi? Basi kumbe wewe ni fund manager mzuri. Kuna wenye ambao maliza hata mwezi 6, mkono inaingia inatumbukiza kwa mtungi ya pesa, alafu tunashika yeye akitoa. Sasa si ndio huyu anaenda na tena vita na wabunge. So nataka tuseme muko na fund manager pia mzuri, kwa sababu ukiona amekaa hivyo si fund manager mbaya, anaweza kufanya kazi na wale wabunge ambao wako. Kwa hivyo tuendelee kufanya kazi nzuri. Hii maneno ya online ni flagship project ya rais mwenyewe, ameweka kipao mbele. Leo tukiwa hapa tuko na authorities yote ambao wanahitajika kuwasaidia kulete internet hapa, itakuwa free na ni ile ya fiber ambayo inatoka ile ya serikali ambayo iko na speed ya juu, na hiyo itafanywa na ICT Authority. Kulete vifaa za kufanyia kazi hii macomputers. Leo tuko na wale ambao wanahusika wako hapa Konza Technopolis, ambao wako hapa kiongozwa na Kibet. Kuna ministry pia ambao wako hapa, kazi yao ni kuhakikisha kwamba tumeajiriwa vijana wawili katika kila ICT hub. So hiyo kazi yote tumeweka mpango na mapatano na hawa mashirika wote. So kitu tunataka tu niwaambie muweze kutafuta na kupanua. Vile mumeweka ujenzi ya ghorofa hapa, inaweza wekwa ghorofa juu, ongeza ipatikane nafasi ili mugawe mambo ya training na kazi. Wale ya kufanya kazi wakuwe sehemu yao, wale ambao wanafanya training wakuwe sehemu yao. Huwezi kutrain na kufanya kazi at the same time, watapoteza nafasi. So mi nataka hawa mashirika za serikali ambao wamepewa hiyo kazi waweze kuja hapa na waweze kuleta vifaa ya kisasa Ambazo ziko na spidi ya juu. Kwa maana mimi naona ile laptops ambazo ziko hapa ni zile ambazo zilichelewa kwa kazi. Kwa wakati wake ilikuwa sawa, lakini saa hii inataka upgrade kubwa, lakini sasa hakuna haja ya kufanya upgrade. Lete mashini zile sawa ambaye zinaweza kufanya kazi, ambaye hawa hawatakuwa wanangojea 2 minutes ndio iweze kufungua app. Natakiwa on the spot iweze kufunguka na watu waingie kufanya kazi. Nimeona hapa saa hii inachukua muda, unaona tu inazunguka, inatafuta, inatafuta mpaka inakosa. Mtu anasurrender, unangojea kufanya nini? Inatakiwa on the spot. So we want that to happen as soon as possible so that we are able to make this thing a realistic enterprise which people can do and make money. With those many remarks, nataka niwatakie watu wa Jomvu siku njema. Yule Mheshimiwa Twalib akikuja, mupeane salamu zangu. Si ndio? Mupeane salamu zangu. Ambia rafiki yako alikuwa hapa na yeye tu amechelewa, lakini alienda kazi ya serikali. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na Mungu awalinde watu wa Jomvu.